Mahakama nchini Rwanda imemnyima dhamana kiongozi wa upinzani Victoire Ingabire katika kesi inayoendelea dhidi yake, hatua inayozua maswali kuhusu uhuru wa kisiasa na haki za kibinadamu nchini humo. Ingabire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani kisichotambuliwa rasmi cha DALFA-Umurinzi alikuwa amewasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana akisubiri kesi yake kusikilizwa, lakini mahakama iliamua kwamba atasalia rumande kwa kile alichokitaja kuwa maslahi ya uchunguzi unaoendelea. Mawakili wake wamepinga uamuzi huo wakidai kuwa mteja wao hana rekodi ya kihalifu, amekuwa akishirikiana na vyombo vya kisheria na anapaswa kupewa dhamana kwa mujibu wa haki zake za kimsingi. Victoire Ingabire amekuwa akiikosoa serikali ya Rais Paul Kagame kwa kile alichokiona kuwa ukandamizaji wa kisiasa na kukosa uhuru wa kutoa maoni. Hii si mara ya kwanza kwake kukumbana na mikono ya sheria. Mwaka 2010 alikamatwa na baadaye kufungwa kwa tuhuma za ugaidi na uchochezi kabla ya kupewa msamaha wa rais mwaka 2010. Kesi ya sasa inahusiana na madai mapya ambayo bado hayajafichuliwa kwa kina hadharani, lakini wachambuzi wa kisiasa wanahusisha hatua hiyo na harakati zake za kuendelea shughuli za upinzani katika mazingira magumu ya kisiasa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameelezea wasiwasi wao juu ya mwenendo wa kesi dhidi ya Ingabire, wakisema kuwa inaashiria mwendelezo wa matumizi ya vyombo vya sheria kama silaha dhidi ya wapinzani wa kisiasa nchini Rwanda. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea kusikilizwa katika wiki zijazo, huku jicho la dunia likielekezwa Kigali kufuatia jinsi haki itakavyotendeka kwa mmoja wa sauti kuu ya upinzani nchini Rwanda. Hii ni ripoti ya Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika, na mimi naitwa Joseph Mwanawaisangura.